Yes, tupo kwenye uzinduzi wa wasanii wapya wa Country Boy and of course Young Lunya ni mmoja kati ya wasanii ambao wametokea hapa kwa ajili ya kumsupport na kushow love kwa Country Boy. Lunya, mbuzi inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Mnyama kabisa.
Watu wamefurahi kukuona hapa, labda unaweza ukawaambia kidogo namna ambavyo mna ukaribu na Country Boy, vile ambavyo mnafanya kazi.
Kila mtu, mimi nafikiri kila mtu anajua mimi karibu wangu na Country Boy ulivyo. Yeah, kwa hiyo ni sio sehemu ambayo ya kushangaa kumuona Lunya kabisa hapa. Naamini wanaonijua mimi, wanaojua mimi historia yangu na Country wanaweza kaelewa kwa nini mimi niko hapa sasa hivi.
Ametambulisha wasanii wapya leo na wote wanafanya hip hop. Of course wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya hip hop. Kila ambacho umekisikia hapa, labda unaona vile ambavyo matamanio ya Country Boy kwenye jamii.
Yeah, kwa sababu kama unakumbuka Country alinishika mimi mkono kipindi hana shilingi 100 and then akanipush na nikaenda nikatimiza ndoto zangu. Sasa hivi Country Boy ni mtu ambaye ana pesa, ni tajiri, umeona. Kwa hiyo anashindwa vipi kuwashika watu sasa hivi, kuwapeleka au kuwaonesha njia, umeona. Na ukizingatia Country Boy anajuana na kila media inamheshimu, ana heshima yake kwenye industry ya Bongo na connection. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeah, of course atawashika madogo, na mpaka sasa hivi umeona hawa madogo wangekuwa wenyewe ungesema ndio leo wanazindua hapa, kusingekuwa na watu ambao wameona. Naamini hata waandishi wasingekuwa hivi ambavyo wamekuja. Kwa hiyo unaweza kujua impact ya Country Boy iko wapi katika kuinfluence watu waangalie kitu gani. Yeah.
Utajiri wa Country Boy uko vipi Young Lunya? Namna ambavyo umeuzungumza hapa kidogo umewashtua hata Watanzania wanaokuona.
Country Boy tajiri sasa hivi unajua. Siku zote Mungu anakwambiaga mtupi mja wake, unajua. Kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana mambo yake na nini na biashara zake anazozifanya za mziki na zingine ambazo anazifanya nje ya mziki. Yuko vizuri, anajiweza. Ni mtu ambaye sasa hivi unajua zamani tulikuwa tunakaa hatuna mchongo wote, hatuwezi kuombana hata 2000, unajua, lakini sasa hivi mimi naweza nikampigia Country nikamwomba milioni, yani kama shilingi 10. Kwa hiyo na nikaokota. Kwa hiyo yuko vizuri, Mungu amembariki na yeah.
Okay, sawa. Lunya, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia mmekuwa close sana na Country, na by the way tukaona OMG ilikuja mkatengeneza OMG, lakini pia zikatokea story ambazo ilikuwa ni kama misunderstanding kati yenu. Leo tumeona mpo pamoja na mmeshola pamoja kwa mshikaji wenu Country Boy kuwaleta Fresh Boys. Labda pengine kulikuwa na hizi story za kutokuwepo pamoja, labda kwa maelewano kati yenu wewe na wenzako. Hii unaiwekaje clear? Mmeonekana leo mmeprove watu wrong kwamba you guys mko sawa.
Unajua sometimes watu wasipokuona pamoja, unajua mwanzoni walikuwa wanazoea kutuona tuko pamoja, tuko pamoja, and then baadaye wakaja kutuona kwamba hatuonekani pamoja. Media zikaanza kusema kwamba tuna ugomvi na watu wakaamini, umeona? Na ukichunguza tumekaa kwa muda mrefu kwenye game ya kama OMG na tulikuwa tukifanya vitu kwa pamoja, lakini media haijawahi kupromote vitu vyetu kama alivyokuwa wana promote kwamba tunagombana sijui na nini, watu wanahisi tunagombana, umeona? Kwa hiyo watu inabidi sasa ni muda ambao Watanzania na wenyewe inabidi wajue kwamba media sometimes zinaweza zikachochea vitu ambavyo havipo, umeona? Lakini kikubwa mimi na ndugu zangu tuko pamoja, lakini tulikuwa tuna zile distance za kukaa na kufanya kazi, kila mtu alishaenda solo, kwa hiyo tuko pamoja, watu wakatengeneza story zao. Yeah, na watu wengine waliamini, lakini umeona mwenyewe hakuna tatizo lolote, tumevibe pamoja. Yeah.
Hizi ni stories za media au zilikuwa stories za mashabiki?
Ilikuwa ni story zenu media yenyewe mnawapelekea mashabiki. Story za media zinaenda kwa mashabiki. Mashabiki wanachukua habari wapi?
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na hili. You guys mtarudi pamoja sasa hivi, labda kuna project ambazo pia zinakuja za OMG?
Yeah, unajua huwezi ukauwekea mipaka. Mziki sio kitu ambacho unaweza kukiwekea mipaka, eti useme hatuwezi tena kufanya kazi au hatuwezi tena kuwa kama kundi, hatuwezi kufanya chochote. Wewe mwenyewe unaona sasa hivi TMK wapo studio sasa hivi kila siku unaona wanafanya kazi. Ina maana wangesema zamani hatuwezi kufanya hichi hichi na hichi, sasa hivi tusingekuwa tunaona kile kitu. Lakini mimi I believe tunaweza tukafanya kazi. CONBOI is my boy, Salmin is my boy. Tumetoka mbali sana, tumeipigania sana hii kitu. Tukufanya hivyo ili tuje tukiache tu just like that, umenielewa? Kwa hiyo mimi naamini tunaweza tukafanya vitu, na mimi na Salmini tuna ngoma nyingi, tunafanya kazi mara nyingi, lakini leo tu hapa nimekutana na CONBOI, sio leo, nimekutana naye Moshi, tulikaa tukaongea na tumeplan kufanya kazi pia, na ndani kama OMG tuna ngoma za OMG ambazo zipo ndani nyingi sana.
Kwa hiyo yeah, ategemeeni ngoma yani kuziona. Yeah, mimi naamini tunaweza tukafanya kazi.
Sawa, speaking about Lunya mwenyewe, una muda mrefu mzee wangu hujaachia ngoma ujue. Kitu gani kinaendelea hapa katikati?
Yeah. Mimi hapa nakaribia kutoa albamu yangu sasa hivi, na sio kama tu sitoi ngoma, labda nimekaa nimerelax nafanya kazi na nini, na kikubwa watu watakuja wataona album na wataona kwa nini muda mrefu nimekaa nikiwa naandaa hicho kitu.
Tuliona kazi yako ya pamoja na MIMI MARS, kazi ambayo maneno yalitokea kwamba wewe una date na MIMI MARS baada ya zamani, yes, lakini baada ya hapo tukaona kama kimya ukaribu wa Lunya na MIMI MARS ilisababishwa na maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, which is hatujui kama ni ya kweli au ya uongo.
Zamani sana. Yeah. Amna Mimi Mars alipata mpenzi. Unajua ukishakuwa na rafiki yako, mimi yule alikuwa rafiki yangu tu. Lakini alipokuja kupata mpenzi
Ambaye ni nani?
ambaye ni okay, yeah. Alipokuja kupata mpenzi, unajua mapenzi yakawa mengi kuliko urafiki ukapotea, umeona?
Ambaye ni nani?
Ghafla tu vitu vikaanza kupungua, mpenzi wake akawa anamwandikia nyimbo, kwa hiyo tukawa tena hatuwezi kuonana, umeona?
Sasa hivi kaachana na huyo mpenzi wake, vipi?
Amenitafuta.
Kwa mtafanya kazi tena.
Yeah, of course, yeah. Lakini so unajua mpenzi wake pia alikuwa naye pia mimi alikuwa ni mshikaji wangu. Na mimi na ni mshikaji wangu. Unajua wale wote walikuwa washikaji wangu. MIMI MARS alikuwa rafiki yangu sana na MARIOO alikuwa mshikaji wangu sana. Ila walipokutana kuwa wapenzi kidogo ya distance ikaanza kutokea tokea nini.
Poa.
MIMI MARS tena aje studio anicheki tena Lunya niandikie, nasikia tu no, kwa sababu mimi mwenyewe pia unajua nilishaanza tena kufanya, nikawa na kazi nyingi.
Ulikuwa unaumia.
Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana, MARIOO naye alikuwa anafanya kazi hizo na nini. Kwa hiyo yeah, all in all, yeah, unajua we family bado ni mshikaji wangu, tunaongea kila siku, hatujawahi kuacha kuongea. Tunawasiliana almost every day mimi na MIMI MARS.
Vipi hujaangalia nafasi ya wewe kukava nafasi ya MARIOO kwa Mimi Mars?
Sasa kwa nini nikaa vingi? Kwa hivyo ningeshakaa kabla hata MARIOO.
Sasa hivi si unaona kumbe inawezekana kutoka kwenye urafiki kuja kwenye
Sasa kwa nini iwezekane? Unaona, mimi rafiki yangu MARIOO leo hii nitoke nikatembee na MIMI MARS, alikuwa rafiki yangu, ametembea na rafiki yangu, haikai vizuri, haikai vizuri kwa upande wangu, yeah.
sasa ex wake. Okay.
Mbona Rayvanny tumeona wame break up na Paula, MARIOO kakaa.
Yeah, imekaa vizuri kwa upande wake, mimi haijakaa vizuri kwa upande wangu.
Okay, sawa. Nyinyi ni washikaji wa muda mrefu, wewe na MARIOO.
Ndio.
Mmekuwa na bondi sana la watu wakiwaona kama like wanasema washikaji kama wana mechi hivi. Hatujai kuonaga mmefanya nyie ngoma unajua.
Yeah, kwa sababu haijawahi kutoka, lakini ngoma zipo. Ndio hicho ninachokisema. Mtu anaweza kusema Lunya uko kimya, lakini mimi niko kimya natengeneza muziki. Yeah, kuna ngoma nyingi sana, mimi na MARIOO tuna ngoma nyingi. Zikianza kutoka yani mnaweza mkasema Tiger na Chris Brown. Yeah.
Okay, sawa, lakini pia kuna tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia Lunya una ngoma na Diamond Platnumz.
Yeah, na ngoma mimi na Diamond mbili sasa hivi, zimefika mbili.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo zipo, ndo kama hivyo mipango, kila kitu kimepangwa. Hatuwezi kusema tu una recording ngoma unaitoa. Afanye hivyo. Hizo ngoma zote ambazo unazisikia zimetoka ni ngoma ambazo zisharekodiwa muda mrefu, nyingine zimekaa ndani, watu wamezipangia mipango, zimetoka. Kwa hiyo sio kila ngoma ambayo unaona imetoka labda imerekodiwa jana, hapana. Kazi zina mipango yake na ikikaa mipango yake sawa, kazi itatoka tu.
Okay.
Yeah.
Ni kweli kwamba kwenye wasanii wote wa hip hop Tanzania Diamond anakupendelea sana Young Lunya?
Mimi anipendelei, mimi nafanya kazi, umeona? Kwa hiyo yeye anaangalia mtu gani anafanya kazi, anaangalia okay. Sasa wewe mwenyewe sasa hivi ukifikiria ngoma yako sasa hivi ukaambiwa wewe inabidi umweke mtu akuchana hapo, nataka nani achane? Yeah.
Unaogopa kuweka wazi mahusiano yako yatatetelesha muziki wako?
Kwa sababu yani naona watu wataangalia sana mahusiano yangu afu wataacha kufuatilia muziki wangu. Naogopa sana.
Huenda kuna mashabiki wengine wanatamani kukuona ukiwa kwenye mahusiano.
So mashabiki zangu mimi wanapenda sana muziki wangu. Nikiwekea mapenzi watafuatilia sana mapenzi, na siku mapenzi yakifa na muziki tamu.
Kwa hiyo tulitegemea ile kwa MARIOO, si ndio?
No, sijasema hicho kwa sababu kama una strategy nzuri, kama umejipanga, umeona MARIOO kaachana na chuma kaingiza chuma. Umeona? Sasa mwingine sisi unajua unaweza kaachana na chuma afu ukawa huna kitu, kwa hiyo kaonekana unajua? Yeah.
Okay.
Yeah.
Salute sana mzee wangu.
Yeah, nashukuru.
Gari ya ndoto yako ni kumiliki Crown tu au?
Hapana, mimi gari la ndoto yangu ni Lamborghini. Lambo.
Sasa Lunya kibongobongo Lamborghini unaona inafaa kweli hapa?
Yeah, kuna yale ma Lamborghini ya juu SUV. Yeah. Yapo, yeah, yapo SUV.